Biblia inasema enenda kwa uwezo wako huu. Enenda kwa uwezo wako huu. Bwana akamtazama Gideoni akasema, enenda kwa uwezo wako huu. Na hilo ndio neno ambalo tunaliangalia asubuhi ya leo. Na mada yetu kuu ni wekeza kwenye uwezo. Wekeza kwenye uwezo. Invest in your capability. Invest in your capability. Na ujumbe wa asubuhi hii ya leo ambao tunataka sasa kuanza somo letu, kwanza tunazungumza juu ya jiumbe tena mwenyewe. Jiumbe tena mwenyewe. Recreate yourself. Recreate yourself. Jiumbe tena mwenyewe. Na utume ambao tunataka kuangalia hapa ni kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 32. Kama unaandika, ninaomba uandike hivyo. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 32. Kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 6 mstari wa 11 mpaka wa 32. Na mimi ninatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nami, mbona mambo haya yote ametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetutoa huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu, ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele ya macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujilie, nikatoe zawadi yangu au nikatoe sadaka yangu na kuiweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akamwandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu na efa ya unga. Akaitia ile nyama katika kikapu, akautia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae hiyo nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Ndipo malaika wa Bwana akanyoosha ncha ya fimbo yake, ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani, ukaiteketeza ile nyama na ile mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele za macho yake. Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Mungu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu, akaita jina lake Yehova Shalom. Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabiezeri.
Usiku ikawa usiku huo huo, Bwana akamwambia mtwae ng'ombe Bwana akamwambia mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii kwa taratibu zake. Akatoa yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera aliyoikata. Ndipo Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Na hili ndio neno la Mungu. Lakini pia neno la pili katika kitabu cha Injili ya Yohana ule mlango wa 17 na mstari wa 19. Injili ya Yohana mlango wa 17 na mstari wa 19. Yohana 17 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika ile kweli. Na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika ile kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya pendo lako la kimbingu. Wewe ni Mungu unayetupenda, unayetuwazia mawazo ya amani, na asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ninakushukuru kwa kuwa ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Upende kusema na kanisa lako waziwazi, wala usinyamaze. Baba, tujalie akili ya wenye haki na ulitukuze jina lako asubuhi ya leo. Useme nasi tena, mioyo yetu inakungoja na roho yangu inakutazama wewe peke yako, uwezaye kusema na mioyo na mawazo ya watu duniani kote. Useme nasi asubuhi ya leo, na nitiwe nguvu kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu kunena sawa sawa na mapenzi yako, Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, tunaangalia juu ya mada yetu kuu inayosema wekeza kwenye uwezo wako. Ninaomba utuwekee lile bango lenye logo yetu, wekeza kwenye uwezo wako. Invest in your capability. Wekeza kwenye uwezo wako. Wekeza kwenye uwezo wako. Invest in your capability. Na tumeangalia neno kuu katika hicho kitabu cha Waamuzi, na Gideon anakuwa main character, anakuwa kama mjumbe au mtu ambaye tunamwangalia kwa namna ya kipekee katika mada yetu. Na hapa tunapozungumza juu ya kuwekeza kwenye uwezo ulionao, tuna mambo ya msingi mengi kadhaa ambayo tutayapitia. Lakini according to Gideon, kutokana na Gideon, tuna mambo machache ambayo tutajifunza kwake ya msingi sana, ambayo wakati mwingine ndipo tunapoweza kuanza kufikiria kwamba ni namna gani ya kuanza kuwekeza. Labda swali la msingi hapa linakuwa how to start, namna gani ya kuanza kuwekeza kwenye uwezo tulionao. How to start, namna gani ya kuanza kuwekeza katika uwezo tulionao. Yapo mambo mengi kadhaa ambayo tunaweza tukayaangalia. Lakini jambo la kwanza, how to start, namna gani ya kuanza kuwekeza kwenye uwezo tulio nao. Kitu cha kwanza na cha msingi kabisa, jiumbe tena mwenyewe. Ni lazima ujiumbe tena mwenyewe. Katika falsafa ya theolojia na hasa katika mawazo ya kitheolojia, kuna wakati mtu mmoja alimwendea Yesu usiku Akamwambia, nawezaje kurithi ufalme wa Mungu? Na Yesu akamwambia, you must be born again. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Na huyu mtumishi alikamuuliza, naweza kuingia katika tumbo la mama yangu na nikazaliwa tena mara ya pili? Akamwambia, hapana. Hata ninashangaa kwamba wewe ni mwalimu wa sheria za Wayahudi na jambo hili hulijui. Huyu alimwendea Yesu usiku. Nafikiri Nikodemo alimwendea Yesu usiku akamwambia, nawezaje kurithi ufalme wa Mungu? Na hapa tunapozungumza ya kwamba jiumbe tena mwenyewe, ni mawazo yale yale na neno lile la Mungu la kibiblia na la kitheolojia kwamba you must be born again, ni lazima uzaliwe mara ya pili. Na hapa tunatumia neno hili tu, recreate yourself. Sasa wale watu ambao ni wasomi na wanaofanya upembuzi mwingi wa kifalsafa na wa kifikra na watu waliosoma vitabu vingi vingi na mawazo ya watu mbalimbali, na unaweza ukagundua juu ya neno hili recreate yourself au jiumbe tena mwenyewe. Na hiyo ndio ambayo tunataka kuzungumza asubuhi ya leo. Kwanza kabisa, namna ya kuanza katika kuwekeza ni lazima ujiumbe mwenyewe. Na watu wanasema mchungaji, ni kama sentensi ngumu. Si ngumu, kwa sababu kuna vitu ambavyo ulishawahi kuvifanya tayari. Hakuna mtu aliyezaliwa, tumeumbwa na Mungu na tuliumbwa kabisa na vitu vyote. Yaani hakuna kitu ambacho kinatokea baadaye cha kwako. Tuliumbwa na vitu vyote ndani yetu. Lakini kuna vitu ambavyo hatukuwa navyo isipokuwa tumevitengeneza wenyewe. Mungu ana sehemu yake ya kuumba, na mwanadamu katika maendeleo yake ya ukuzi na kukua, kuna mahali ambako unapata nafasi ya kujiumba. Hakuna mtu alizaliwa akiwa anajua kusoma na kuandika, lakini hii tumejifunza na tumeelewa kusoma na kuandika. Hakuna daktari bingwa aliyezaliwa anayejua kupasua moyo, kufanya operation, kwamba amezaliwa kutoka tumboni kwa mama na hapo anaweza kupasua moyo, anaweza kupasua brain, hayupo. Hata kuendesha gari hayupo aliyezaliwa na ujuzi wowote. Vitu vyote hivi tumejiumba, na ndio maana au tumejimake. Naweza kutumia neno recreate yourself or remake yourself. Na Gideon alizaliwa, lakini hakuwahi kujua na hakuwahi kufikiri ya kwamba anaweza akaongoza nchi, akawa na uwezo mkubwa ambao alikuwa haufikiri wala kuudhania. Sasa tunaangalia mambo machache hapa ambayo yatatusaidia asubuhi ya leo. Kwa hiyo tuna vitu vingi ambavyo tumefanya ambavyo vinatusababisha tufike mahali pa kuhakikisha ya kwamba tunakuwa na professionals, tunakuwa na taaluma mbalimbali, na huyu anakuwa na taaluma hii, anakuwa na ujuzi huu, anakuwa na ujuzi huu. Lakini ujuzi huo hatukuzaliwa nao, ni vitu ambavyo tumejifunza na tumeelewa na tumetumia muda mrefu kufanya investment, wengine miaka 7, wengine miaka 10, wengine miaka 20, wengine miaka 30, kulingana na level ya education ambayo wakati mwingine Mungu amekujalia kuwa nayo. Sasa tunapokuja kwenye Biblia, tuna mambo ya msingi ambayo tunayaangalia hapa. Na Biblia inasema malaika wa Bwana alipokutana na Gideon, kitu cha kwanza Gideon alikuwa na mawazo hasi. Alikuwa anajiwazia hasi. Alikuwa hawezi kujua ya kwamba yeye ni nani na ndani yake kuna kitu gani. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo aliitumia ya kuwekeza kwenye uwezo Ni kujiumba tena yeye mwenyewe, kwanza kabisa kwa kurudi kwa muumba wake. Tunapozungumza recreate yourself, jiumbe tena, kitu cha kwanza ni lazima urudi tena kwa muumba wako. Oh my God, oh my God, oh my God. Sijui nawezaje kufundisha hapa ili unielewe sawa sawa, kwa sababu hapa ndipo penye kiini kikubwa sana. Kwanza kabisa ni lazima ujue ya kwamba Mungu aliyekuumba na ndiye Mungu mwenye kila kitu cha kukamilisha katika maisha ya kwako. Gideon alikuwa anapepeta ngano shinikizoni, anaificha machoni pa Wamidiani, lakini once alipokutana na Mungu, kitu cha kwanza alifanya mambo matatu. Kitu cha kwanza alihakikisha kwanza amejenga madhabahu. Kwanza ametoa sadaka. Anamwambia malaika, nisubiri niende nikakuletee sadaka. Nisubiri, kama ni wewe Mungu umesema na mimi, nisubiri niende nikakuletee sadaka. Kwa hiyo akaenda akatengeneza mwanambuzi kwa namna yake na mikate isiyochachwa kwa namna yake, na akamletea malaika. Kwa kitu cha kwanza tunapozungumza wekeza kwenye uwezo au kuwekeza kwenye uwezo, ni lazima kujiunganisha na Mungu kwa namna ya kipekee katika maisha ya kwako. Ni lazima kuwa na connectivity, lazima kujiunganisha na Mungu. Ni lazima kutubu, ni lazima kuomba rehema, ni lazima kutengeneza maisha yako, kuyatoa kwenye dhambi na kutoka kwenye uasi, ili uweze kuungana na yale mawazo ya Mungu anayokuwazia. Kwa sababu katika kitabu cha nabii Yeremia, Biblia inasema, Yeremia 29:11, Biblia inasema, ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ya kwamba ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa mema na matumaini katika siku zenu za mwisho. Yeremia 29:11, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Sasa mawazo ambayo Mungu anakuwazia ndiyo mawazo ambayo tunasema ni uwezo ulioko ndani yako na ambao unapaswa kuwekeza katika huo uwezo ambao Mungu ameuweka maishani mwako. Na ili uweze kuconnect katika mawazo ya Mungu, ni lazima wewe binafsi ujitengenezee mazingira na tabia na uhamue ndani kumsogelea Mungu ambaye ni muumba wa kwako. Ni makosa makubwa, na pengine tunazo hoja nyingi za kufundisha, lakini kama sitafundisha hii ambayo Yesu alisema ni lazima uzaliwe mara ya pili. You must be born again. Lazima uzaliwe mara ya pili. Lazima usogeze maisha yako na kumsogelea Mungu na kumuishia Mungu na kumkaribia Mungu na kutafuta uso wa Mungu kwa namna zote. Sasa kitu cha kwanza ambacho Gideoni alifanya ni kutoa sadaka kwa ajili ya uwezo alionao. Ameambiwa yeye ni shujaa, ameshajitambua kwamba yeye ni shujaa, lakini kitu cha kwanza akatoa sadaka juu ya uwezo alionao. Sasa swali langu la msingi hapa ni watu wangapi ambao wamejua karama, wamejua kipawa, wamejua neema, wamejua kibali, wamejua influence, uwezo ambao uko ndani yao, na ni mara ngapi ambavyo wamesimama kwa sadaka tu, akamwambia Mungu, natoa sadaka hii kwa ajili ya neema hii ambayo umenijalia ndani yangu na kwa ajili ya uwezo nilionao. Je, una kipawa cha namna gani? Una karama ipi? Na umewahi kuitolea sadaka hiyo karama au kipawa? Lakini kitu ambacho Gideoni alikifanya kwanza kabisa ni kusimama na kujua, ala, kama mimi ni shujaa na huu uwezo Mungu ameuweka ndani yangu, ni lazima nisimame mbele za Mungu, si mikono mitupu, lakini na dhabihu na sadaka. Kwa hiyo akaenda akatoa sadaka, malaika wa Bwana akaiteketeza ile sadaka kwa moto uliotoka mwambani. Na baadaye Gideoni akajenga madhabahu pale, akasema, ndipo akaita Yehova Shalom, yaani Mungu ni amani. Yehova Shalom, yaani Mungu ni amani. Akajenga ile madhabahu pale na akajenga madhabahu na akaita Yehova Shalom, yaani Bwana ni amani. Akajenga madhabahu. Kwa kweli katika uwekezaji wowote wa ndani ambao tunasema wekeza kwenye uwezo, ni lazima ujiunganishe na Mungu. Ni lazima maisha yako yamkaribie Mungu, na ni lazima uone kuna kitu ambacho unaweza ukafanya kwenye maisha ya kwako kwa ajili ya neema na uwezo ambao Mungu amekuwekea. Lakini pia kimetajwa kitu cha madhabahu. Ni madhabahu ipi ambayo unaenda nayo katika maisha ya kwako, na ni madhabahu ipi ambayo inahudumia uwezo ambao upo ndani yako? Hilo ni swali la msingi ambalo unaweza ukajiuliza. Sasa ninataka angalau kufafanua mambo machache hapa, mambo matatu ya Gideoni. Kwanza, napozungumza juu ya uwekezaji wa Gideoni au uwezo wa Gideon, namna ambavyo Gideon aliweza kuwekeza kwenye uwezo wake. Jambo la kwanza alikuwa na mawazo hasi na mawazo yasiyo sahihi kuhusu yeye. Alikuwa ana mawazo hasi na mawazo yasiyo sahihi kuhusu yeye. Na hii ndio shida kubwa ya watu walio wengi. Una mawazo yasiyo sahihi kukuhusu, na hii inakusumbua sana sana kwenye maisha ya kwako. Ukishakuwa na mawazo ambayo si sahihi kwa ajili yako, yale Mungu anayokuwazia ni mengine, na wewe una ya kwako umeyatengeneza na njaa zako, yanakusumbua sana. Kwa hiyo alibadilisha kwanza mtazamo wa ndani. Kwa hiyo kama tunataka kuwekeza katika uwezo tulionao, ni lazima kwanza kubadilisha na kubadilisha mtazamo wa ndani. Kama nilivyosema, kubadilisha mtazamo wa ndani. Na mitazamo hii ya ndani ndiyo ambayo wakati mwingine inatufunga kwenye vifungo ambavyo havina maana katika maisha yetu. Lakini pia jambo la pili, alimrudia Mungu kwa sadaka na kujenga madhabahu ya kimungu maishani mwake. Lakini jambo la tatu, alijenga mahusiano binafsi na Mungu. Alijenga mahusiano binafsi na Mungu. Na kuna watu ambao wanataka vitu lakini hawamtaki Mungu. Sasa na wakati huo wanasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Wakati huyo akutiaye nguvu ili uweze mambo yote hunaye kwenye maisha ya kwako. Ni msingi mkubwa sana wa kumjua Mungu kwenye maisha yako, na ukahakikisha ya kwamba umeweka mahusiano, umekuwa mchaji na mcha Mungu. Maana Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo hatuna namna nyingine ambayo tunaweza tukafikiri ya kwamba unaweza ukaanza kitu kwenye maisha ya kwako kikaenda nje ya Mungu. Yesu Kristo anasema, tazama mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Hakuna mtu awezaye kufanya neno lolote akiwa nje yangu. Yaani ukiwa nje ya Mungu, nothing done. Kwa sababu yeye ndiye mwenye uwezo wa mambo yote katika maisha yetu. Kwa kuwa Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe umeyaunganisha maisha yako na Mungu na una mawazo yako binafsi. Sasa nataka kufafanua kidogo juu ya jiumbe tena mwenyewe, recreate yourself. Biblia inasema Yesu ni mwana wa Mungu. Alitumwa na Mungu, akaja duniani, akahubiri Injili. Katika Injili alizohubiri mpaka anamaliza utume wake, hii Injili ya Yohana niliyosoma katika kitabu cha 17 ule mstari wa 19, ni maneno ya msingi sana yaliyobeba utume wa Yesu Kristo mwenyewe. Yaani ni maneno ya msingi sana yaliyobeba utume wa yeye kuja duniani. Na hapa ndipo tunapozungumza juu ya jiumbe tena mwenyewe. Naomba uniwekee hilo neno la Yohana 17:19.
Biblia inasema, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe ili na hao watakaswe katika kweli. Yesu hapa anajirecreate. Biblia inasema kuna wakati aliposimama katika sinagogi siku ya kwanza akapewa chuo, akafungua mahali palipoandikwa katika kitabu au katika chuo cha Nabii Isaya. Akasema, Roho ya Bwana i juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta. Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa na kuwaganga watu mioyo yao. Bwana amempaka mafuta. Kupakwa mafuta ni kuwekwa wakfu, ni kutumwa kwa ajili ya utume. Alifahamu Yesu ya kwamba nimetumwa, nimepakwa mafuta na mimi ni mtumishi ninayetumika kwa sababu nimetumwa na Mungu. Lakini kile ambacho alikifanya katika hichi kitabu cha Injili ya Yohana, anasema kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe. Ninataka kuwekeza kwenye uwezo nilio nao mwenyewe. Ni kwa maana ya kwamba anajiumba tena. Na kama kuna vitu ambavyo viko hapa duniani ambavyo ni vya msingi katika maisha yetu, ni lazima ufike mahali na tukikuangalia hivi tuseme huyu mtu ni kweli amejiumba, amejitengeneza. Tuna mambo matatu katika lugha yetu ya economic theology. Tunasema reposition yourself, recreate yourself, or remake yourself. Haya mambo matatu: reposition yourself, recreate yourself, or remake yourself. Ni mambo ya msingi sana. Na ni lazima ujue ni wapi ambako umewahi kujitamkia ya kwamba kwa sasa, kama Yesu anasema kwa sasa najiweka wakfu mwenyewe. Ni kweli nimewekewa mikono na Mungu? Ni kweli Mungu amenituma? Ni kweli nimepakwa mafuta? Ni kweli mimi ni mwana wa Mungu? Lakini hiyo haitoshi. Najiweka wakfu mwenyewe ili na hawa watakaswe katika ile kweli. Najireposition, najiweka kwenye nafasi mwenyewe, najiumba tena mwenyewe, najitengeneza tena mwenyewe ili nifae katika kusudi ambalo Mungu amenikusudia katika maisha ya kwangu, katika utimilifu wa wokovu wa mwanadamu na kukomboa ulimwengu na dhambi. Na akatimiza lile kusudi na akafika mahali ambako neema ya Mungu kwenye maisha yake ya ukombozi haiwezi kuisha, kanisa likazaliwa. Sasa ili mambo yazaliwe katika maisha yako ya kawaida, ili mambo yazaliwe na ili uweze kuzalisha mambo makubwa katika maisha ya kwako, hauwezi kwenda namna ulivyo hata siku moja. Ni lazima uanze safari ya tofauti ya kujiumba kwa upya na kuchukua kulingana na uwezo unaouona uko ndani yako. Gideon alipojua mimi ni shujaa, kitu cha kwanza alianza sasa kureposition, yani kujireposition, kujiweka kwenye nafasi, kujiumba na kujitengeneza. Sasa kuna watu ambao hawajiweki kwenye nafasi, hawajiumbi, hawajitengenezi, hawaendi mahali ambako Mungu anakusudia wao waende katika kuwekeza juu ya lile jambo ambalo Mungu amewekeza ndani yao. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ujiumbe tena kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, alafu unampigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Kuna mambo yanaweza kutokea kwenye maisha ya kwako mara tu baada ya kuanza safari ya kujiumba tena. Na nina maana pana sana hapa. Tunazo tofauti za personalities. Tuna haiba mbalimbali ambazo watu wanazaliwa nazo. Na kila mtu amezaliwa kwenye familia ya tofauti.
Wengine wamezaliwa kwenye familia ya watu wavivu. Wengine wamezaliwa kwenye familia ya watu ambao wana vinyongo. Akikuwekea kinyongo hapa ni miaka 7, miaka 10, miaka 20 humo ndani, na amezaliwa kwenye hiyo familia. Kuna watu wamezaliwa kwenye familia ya watu ambao hawafanyi vitu vikaenda. Lakini ukija kwenye masuala ya psychology, tunazo zile aina 4 za personality ambazo wakati mwingine inawezekana personality yako tu ikakutesa kwenye maisha ya kwako. Kwani lazima ufike mahali pa kujua hivi ndani ya uwezo nilionao mimi ninawezaje kuendelea na kuwekeza katika uwezo ambao Mungu amenipa katika maisha ya kwangu. Lakini wapo watu ambao wanazaliwa tu si katika familia, jamii, kabila la watu fulani. Nakuta kabila la watu hawa liko hivi, wana tabia hizi, wako hivi. Na ukigawanya jiografia ya Tanzania utakuta tu kwamba kila mkoa karibu na kila kabila lina tabia yake na watu wenye haiba ya tofauti. Na haiba nyingine zimebeba mateso na aibu. Haiba za kutokuthubutu kufanya mambo, haiba za hivyo watu wana haiba mbalimbali ambazo na mimi sitaki nifundishe haiba asubuhi ya leo. Lakini Yesu anasema, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe, na kwa ajili yao najiweka wakfu mwenyewe. Huyo ametoka kwa Mungu na amepita kwenye tumbo la Mariamu, lakini ili kutimiza sense of purpose, kusudi la yeye kuwepo, ililazimika atangaze waziwazi, ninajiumba tena na ninajiweka wakfu mwenyewe ili hawa watakaswe katika ile kweli. Kwa hiyo asubuhi ya leo kile ambacho ningependa at least kwa ufupi tu na kukusaidia, ni muhimu sana ujue kwamba katika maisha yako ni lini umeanza safari ya kujiumba mwenyewe. Ni lini umeanza safari ya kuhakikisha kwamba vitu ambavyo vimekulemea, vimekuchosha, umeishi katika nafasi hiyo na umeishi katika taswira hiyo, na pengine watu wa familia, watu unaoshiriki nao mnafanana, na unafika mahali unasema no, kwa sasa enough is enough, let me start. Acha mimi nianze namna ambayo Mungu anakusudia kwenye maisha ya kwangu. Lakini tunaposema juu ya recreate yourself, ni kutengeneza picha nyingine tofauti na ile ambayo unajiona nayo, ile ambayo wakati mwingine ni negative. Yaani kuna picha ambayo inakuonyesha wewe ni maskini, umezaliwa kwenye familia maskini, nothing done. Wewe sijui ni mtu wa kabila hili, wa haiba hii, na hakuna kitu unachoweza kufanya, na wengine wamekuambia hivyo, pengine wakakuaminisha. Lakini tunaposema juu ya recreate yourself, tunamaanisha ya kwamba ni lazima wewe mwenyewe ukatae picha ya ambayo watu wengine wamekutengenezea. Unajua kuna picha ambayo watu wanaweza wakawa wamekutengenezea ambayo inakusababisha unakuwa dormant, yani unakuwa pale pale. Na hasa hili la picha ya kutengenezewa na watu, ndio yale niliyokuambia mavazi ya Sauli. Unavalishwa mavazi ya Sauli, hauendi. Yani watu wanakutengenezea picha ambayo na dunia nzima, yani ukisikia kuna wivu, kuna kurogwa, kuna kufanyiwa fitina kazini, watu wana picha ya kwako, wanataka kukutengenezea uwe dormant, ubaki pale, economically uwe pale, spiritually ubaki pale, physically ubaki pale. Unatengenezewa picha. Ngoja nikwambie, Yesu alipita siku moja barabarani na akakuta kipofu mmoja anaitwa Bartimayo. Akapiga kelele, akapiga kelele, akasema, Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Watu wakaenda, wanafunzi tu wenyewe hawa kina Petro, wakaenda wakamwambia, nyamaza, unamsumbua mwalimu, yaani unamsumbua Yesu kwa kupiga makelele, nyamaza. Yeye akakazana kunyamaza. Jamii yote waliokuwa pale bwana we, nyamaza, kipofu ombaomba, nyamaza. Yeye akaendelea kupiga makelele, anaendelea kuita, mwana wa Mungu ni rehemu, Yesu Kristo mwana wa Mungu ni rehemu.
Akapaza sauti, Biblia inasema akapaza sauti, lakini watu wengine wakawa wanamwambia nyamaza. Angenyamaza angebakia na upofu wake. Lakini alipokazana kupiga kelele mpaka Yesu akasikia. Yesu akageuka akasema, ni nani huyu anayeongea nyuma yetu? Akamwambia, Bwana, ni mtu mmoja tu ovyo ovyo hivi anapiga makelele, kipofu, omba omba hapa kwetu mtaani tunamjua. Lakini yule bwana akapiga kelele, Mwana Yesu, mwana wa Mungu ni rehemu. Yesu akarudi akamwambia Bartimayo, wataka nikutendee nini? Akamwambia, nataka nione. Nataka nione. Alichokuwa nacho anataka kuona. Yesu akamshika, akamfungua macho yake, yule kipofu akaona. Lakini kabla ya kukutana na Yesu aone, Yesu aliwauliza wale watu waliokuwa wanamnyamazisha, huyu anayepiga kelele ni nani? Akasema ni Bartimayo, si kitu gani? Akamwambia muiteni aje hapa. Alafu wakaenda wale wale wakamwambia, jipe moyo, anakuita. Yaani unaweza kuona wanadamu wamekazana kumnyamazisha, lakini Yesu alipokataa kunyamaza, alipoenda mbele, wale wale watu wakamwambia jipe moyo sasa, anakuita. Alipoenda akafunguliwa macho yake. Na mimi nataka niseme jipe moyo. Dunia ina kelele nyingi sana za kukunyamazisha. Yaani kuna kelele, kuna kelele bala, kuna kelele za kimapepo, kuna kelele za wanadamu. Watu wanaokuzunguka wana kelele, hawataki ufikie kwenye lengo ambalo Mungu amekusudia. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, usinyamaze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh my God, ungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Usithubutu kunyamaza hata siku moja. Lakini Mungu akupe neema ya kuhakikisha ya kwamba unajiumba tena kwa upya, lakini pia kuna kitu ambacho umekusudia kukifanya na kitokee kwenye karama Mungu aliyokupa, kwenye neema ambayo Mungu amekupa, kwenye baraka ambazo Mungu amekupa, wakati ambao Mungu amekusudia kufanya kitu katika maisha ya kwako na kitokee. Usinyamazishwe na kelele za wanadamu wanaokuzunguka, walioko ofisini kwako. Hata asubuhi ya leo una kelele nyingi huko makazini, kuna makelele kibao. Anasema anajifanya fanya, hajifanyi. Una uwezo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sio kwamba unajifanya, una uwezo. Na ninakuomba tafadhali, anza kuwekeza kwenye huo uwezo. Wale waliokuwa wanasema unajifanya, oh my God, wajue ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, una neema inayowazidi sana. Hauwezi kuwa the same person. Wewe sio mtu wa kawaida. Wako wapi watu wachache wanaosema mimi sio mtu wa kawaida? Na dunia isikufanye kuwa wa kawaida. Wanadamu wasikutengenezee picha ambayo wanataka ubaki pale kwenye picha ya kimtazamo kadiri wao wanavyotaka uwe. No, kuwa kama Mungu anavyotaka uwe kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Inua mikono yako nisaidie kumpigia Jehova na makofi mengi, haleluya. Ninakuombea asubuhi ya leo uwe kama Mungu anavyotaka uwe kwa jina la Yesu. Hautakuwa kama wanadamu wanavyofikiri, wanavyotaka, wanavyodhania, wanavyotaka, walivyotengeneza mazingira ya kuhakikisha unabakia pale. You will never be the same again in the name of Jesus. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe, haleluya. Usije ukakubali wanadamu wakakutengenezea mazingira na picha. Kuna watu wanataka uwe kwenye picha hii, yaani uwe pale, hakuna kwenda, hakuna kutoka, hakuna no changes, no changes, no, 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 ubaki pale. Hey. Na hiyo ndio dunia tunayoishi leo, ambayo vita kubwa ni kuhakikisha una watu wanaokuchunga. Wewe una habari tu, wewe unaenda nyumbani unarudi, unaenda kazini unarudi, unafikiri uko peke yako. Kuna ngoma zinazohakikisha kwamba haubanduki, hautoki, wanakuchunga ubakie pale pale. Na kuombea asubuhi ya leo, change your address in the name of Jesus. Wabadilishie anwani. Wako wapi watu wachache hapa ambao wanasema oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, my Lord. Ninakuombea asubuhi ya leo, jiumbe tena kwa jina la Yesu. Hebu nisaidie kuwapiga watu wawili watatu high five. Waambie jiumbe tena. Waambie dawa ya hawa watu waliofikiri wewe ni mtu wa kawaida, jiumbe tena asubuhi ya leo.
Jiumbe tena katika taaluma, jiumbe tena kwenye karama, jiumbe tena kwenye kipawa, jiumbe tena. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Recreate yourself, remake yourself. Acha watu wakuone mpaka waseme yule jamaa amejitengeneza, yule jamaa amejiumba kwa upya. Wako wapi washindi wanaoweza kusema amina? Njoo hapa, njoo, njoo. Manake nikihubiri hapa, bahati nzuri Mungu ananileteaga na mifano, hata sijui umetokea wapi. Kwanza ndio nimemuona kwa mara ya kwanza akiwa mchungaji jamani. Huyu ndio nimemuona kwa mara ya kwanza akiwa mchungaji. Na amepangwa eneo la misioni huko Masaini. Eneo gani linaitwa?
Spillway, nyumba ya Mungu.
Nyumba ya Mungu huko Masaini. Ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, Diocese ya Mwanga. Amebarikiwa Jumapili iliyopita. Sasa nina haja gani ya kuhubiri ninapozungumza juu ya recreate yourself, jiumbe tena? Huyu hapa alikuwa anakunywa gongo. Hebu ambie ulikuwa unakunywa gongo kulita ngapi na ulikuwa unatengeneza nini na nini kwenye gongo haya?
Gongo lita 4, 5. Kwanza Bwana Yesu asifiwe. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Na makofi hayo kwa ajili ya baba yangu hapa. Machozi yanataka kunitoka, lakini ninajua Mungu akikupa kibali utajitengeneza upya. Amen. Usiogope, usikate tamaa. Yule ambaye alikuwa na uwezo wa kunywa gongo lita 5 ambayo imechanganywa na spiriti za kupaka kwenye vidonda, kuberi madawa, leo anaweza kusimama na kuachilia baraka kwa jina la Yesu. Baba, Mungu akubariki sana. Sina mengi, nitalia machozi.
Recreate yourself. Remake yourself. Reposition yourself. Huyu jamaa lita za gongo 5 anachanganya na ukuberi na ugoro na spiriti. Yeye mwenyewe alikuwa anakwambia alikuwa anafanya mix up ili aweze kunywa alewe kwa miaka. Lakini Mungu wa ajabu, nilipokutana naye kwenye mazingira hayo na niliposimama kumtia moyo na kumwambia unaweza kubadilika kuwa mtu mwingine, akiwa amesuka marasta, alishauza madawa ya kulevya mpaka huko Pakistan, lakini leo ni mchungaji wa kanisa la Kiluteri ambaye atatusaidia sana kupambana na walevi na kuwasaidia vijana waliotumia madawa ya kulevya na wanaotumia madawa ya kulevya, na atakaolisaidia kanisa. Leo ni mtumishi wa kanisa, ni mchungaji. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kama huyu ametoka kule na akafika mahali akajiweka wakfu mwenyewe na akajua kile kilichokuwa ndani yake, akawekeza uwezo uliokuwa ndani yake. Hivi wewe unashindwa nini? Unaweza na zaidi ya kuweza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwanangu, Mungu akubariki sana na ninakutakia utume mwema na hongera kwa kuwa mchungaji. Ningesikia vigelegele vya shangwe. Haleluya. Wapendwa, ninakuomba, dunia ilikuwa inampeleka kuwa drug dealer. Dunia, kelele ya dunia ilikuwa inampeleka huko, ilikuwa inazimisha uwezo uliokuwa ndani yake, lakini Mungu amemuinua kwa upya. Huyo Mungu aliyemuinua huyo mchungaji atakuinua na wewe. Ninaomba usimame mahali ulipo. My time is over. Nataka niombe kwa ajili yako, na ninaomba uchukue diary yako. Excuse me. Tunaombea diary zetu kila siku asubuhi.